Jomo, nini kuletea zako?
Ni kisa cha kuhuzunisha, kisa cha kusikitisha, ni kisa kinachoumiza roho, kisa kinachonitoa na kunidondoa machozi.
Just imagine huu mtoto aliweza kuona babake akikatakatwa shingo,
Nini kuletea zako?
akiuliza, "Munauliza nini babangu? Munamuuliza nini?" Just imagine huu mtoto aliweza kuona babake akikatakatwa shingo na anakumbuka. So huu mtoto ashakuwa traumatized kitambo. And the people of Mathare tu mmekaa hapo tu hivi mnagojea huyo jamaa ashikwe na hajawahi hata shikwa. Nataka kusambaza ile picha ya yule jamaa ambaye aliweza kuua babake Baby James. Ni story ambayo inahuzunisha. Asanti sana former Governor Mike Sonko kwa kuwa uliweza kuchukua ile jukumu la kuadopt ule kijana Baby James, kwa kuwa sasa hana baba, hana mama, hana wazazi tena. Wazazi wote washaaga dunia. Nataka kukupa story ya jinsi ambavyo mamake Baby James aliweza kuaga dunia baada ya kujifungua. Wakiwa Mathare, babake James na mamake James wakiwa wanakaa pale kwenye ghetto, maisha hayakuwa mazuri. Maisha pale ghetto haijai kuwa mazuri in fact. So wakati ilifika ni time yake ya mamake Baby James kujifungua, alienda pale hospitali, pale Mathare Hospital. Hapo ndipo alienda kujifungulia jamani, lakini wakati wa kujifungua akapoteza damu nyingi sana, kisha kuaga dunia, ilhali mtoto aliweza kuokolewa. Ni story ambayo ina huzuni, inahuzunisha sana. Kisha baada ya hapo sasa, babake James lazima angemchukua mtoto James aendelee kukaa na yeye, kuishi na yeye, amfunze jinsi ambavyo maisha yatakuwa. So wakabond for a long, long time because James alikuwa anaona babake ndio tu ako hapa, hakuwahi jua mamake aliendanga wapi, hata hajuangi hizo story, lakini zilikuwa tu imeficha ficha. Unajua huwezi enda ukiambia mtoto, "Ah, mamako alikufa wakati alijifungua," na ni mtoto mdogo. In fact, mtoto chini wa miaka 5 hafai hata kujua. Mtoto unafaa uanze kumwambia ukweli akifikisha miaka 10, 11. Umpeleke pole pole, mwambie, "Jamani, hili liliweza kumfanyikia mamako akaaga dunia ule wakati." Hivyo ndivyo watu huanga wanapeleka pole pole. Lakini kabla hayo, siku moja pale Mathare, wezi wanne wakavunja nyumba na kuingia ndani ya hili jumba ambapo waliweza kupata babake James na James. Hao wawili ndio walikuwa tu pale kwenye chumba wakiwa wamelala. Wale wezi walikuwa wanatafuta pesa na vitu vingine kama televisheni na vitu nyingi sana. Although wale wezi wanajulikana sana pale Mathare, lakini kuna jamaa mmoja ambaye picha yake ilikuwa imesambazwa sana pale online. Kama wewe unaweza kukumbuka. Kuna hiyo picha walipofungua pale mlango, wakaanza kuhanda. Unajua mwizi akiingia kwa nyumba lazima akuje aanze kuwahanda, "Hii, leteni kila kitu mko nacho." So, kwa bahati moja ama nyingine, Baby James akaona na kuamka haraka sana upesi, akiuliza, "Mnauliza nini babangu? Mnamuuliza nini? Mbona mnataka kumkata?" Ule mwizi akatishia Baby James kwa kisu, akakwambia, "Jamani, wewe nitakudunga, nyamaza." Shh. Mtoto kwa kustuka zaidi akapiga nduru na nguvu hadi majirani wakastuka. Inaaminika ile sauti ya Baby James aliweza kuipiga kwa nguvu sana hadi sauti yake ikapotea. Akashtuka, akaduaa, akabaki mdomo Wazi tu. Akajiangalilia wakati wale wezi waliweza kuitisha ule babake James pesa, wakakuta hana hata mashilingi kwa mfuko, hana. Wakamwambia, because umetuona sura zetu wewe, hatuwezi kukuacha hapa. Wakachukua kisu pale jikoni, wakamkatakata nayo shingo, huyu mtoto mdogo akiwa naona Baby James. Kisha wakagonga Baby James hapa kwa kichwa na kumdunga kwa mguu. Ni uchungu mkubwa sana mtoto kaa Baby James akiyapitia haya yote, na Wakenya bado tumenyamaza tu, ni kama hakuna kitu kilichoendelea. It's a long story. Siku iliyofuata asubuhi yake, baada ya maneiba sasa kukuja na kutoa heka heka ile usiku, baada ya kusikia hizo manduru tu, yani wanasikia mayowe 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 huku tu, wakaanza kutafutana na ule mwizi, lakini mwizi alionekana sura akitoka na jirani mmoja. Ndiposa zile picha ziliweza kutokelezea juu obvious pale kwa slums tunajuanga mwizi ni nani, nani mhalifu na nani sio mhalifu. Wakaweza kutoa lile picha la ule mkora ambaye aliweza kumalizia babake Baby James. Ni story inayohuzunisha, lakini maswali ni nyingi sana kuliko zile majibu tunapata. Huyu mwizi bado hajapatikana, bado hajakamatwa. Kwa nini? Kwa nini? Na ukiangalia huyu mwizi si ati ni mtu mzee, huyu ni kijana barobaro, mtu ambaye anajifunza tu kuiba. This guy, I doubt even amefika 25 years. Ukiangalia kwa hilo picha, it's a young guy who has engaged into drugs and crimes. I can't generalize that. Ni hali siyo hali tena pale Mathare, hali ambayo iliweza kumpokonya James babake mzazi, mzazi wake wa mwisho akiaga dunia. Lakini tusikatize hapo, sijui tumshukuru former governor Mike Mbuvi Sonko kwa kuwa aliweza kuona ile story. Pia watu wakaweza kumfikia, jamani, simpigie Sonko akuje aone. Wakati Sonko aliweza kusikia ile story, ilimguza sana moyoni mwake. Hakupinga, alikuja mbio, akakuta watu wakiwa wamefurika pale, wanasema huyu jamani ameuliwa, yani watu washaanza maandamano. Lakini Mike Sonko aliweza kuchukua ule kijana na akahakikisha ule chief wa ile eneo akamwambia, bwana chief, huyu mtoto nimemchukua, nitaenda kumregister, nataka kumuadopt akuwe my son. Hili sio tukio la kwanza kuona Mike Mbuvi Sonko akiweza kusaidia wanajamii. Tumeona mara nyingi sana Mike Sonko akisaidia na kuadopt watoto wengi sana. Ndiposa tunasema siku zote Mola ambariki, kwa kuwa na asiwahi kosa. Kumbuka hilo. Hii ni story ambayo ina uchungu mwingi sana. Ni story ambayo haki bado haijapatikana. Huyu kijana bado zile ma images zinamujia kwa kichwa chake kila siku, anakumbuka babake alikatakatwa, kila siku analielezea. Na Mike Sonko amenenea kwamba ampeleke huyu kijana hospitali aangaliwe, atibiwe ile kidonda ambacho kilikuwa kwenye mguu wake, kwa kuwa kilikuwa kibaya sana na ilikuwa infectious. Akatibiwa, kakaangaliwa angaliwa pale hospitali. Na nimshukuru pia bibie Mike Sonko kwa kuwa siku zote anamsupport bwanake wakati anarota watoto pale nyumbani, ye huanga anawachukulia kama watoto wake. Hana ile roho mbaya, ye si mwehu, ilhali ako na utu ndani yake. It is not so common to see Any wife just akiletewa na bwanake kijana from nowhere, msichana from nowhere, anamchukua kama mtoto wake. It is not so common. In fact, this is the only guy that I definitely know who usually does this, and his wife keep on supporting her or him, whatever you call it. Mimi kizungu niisema, msiniambie mambo ya kizungu sasa tena, kwa kuwa kizungu kina pepea pepea, yani kinasonga tu kenyewe tu, you know, mambo ni makubwa. Baby James anayapitia haya yote, ni mambo ambayo ina uchungu ndani yake. It is unbelievable, my guy. Huyu mtoto yale mambo alikuwa amepitia ni mengi, na akaweza kuadvisiwa, yani Mike Sonko akaweza kuadvisiwa, jamani, fanya hima, peleka huyu mtoto aweze kumuona a child therapist. Mimi sijui kama nyinyi mnamjua. Mimi of course sijui child therapist, lakini najua watu wakubwa wanakuanga na therapist wakubwa kubwa, lakini nasikia sasa kuna child therapist mwenye ambaye atapeleka huyu mtoto kwa ile njia ya kupona kwa akili na kwa moyo wake, aweze kurudia kwa hali ya kawaida, na zile images ziende zikitokanga, yani kufutika futika. But it's so scary sana by the way. E bwana, hii ni sehemu ya kwanza, bado tunafuatilia hii story hadi yule mtoto aweze kupona. Naweza ifupisha niseme hivi, Mike Sonko umefanya vyema, endelea kwa moyo huo huo, lakini jamani, tushikane. Ule jamaa ambaye alitenda ile kitendo cha unyama aweze kupatikana na kurushwa ndani jamani. You know, kama ingekuwa huko nyumbani sijui hata kaa ange make. Ilikuanga tairi moto cha. Sasa yeye mambo yako isahaulike hapo, because sio haki kuchukua uhai wa mtu, si haki na haijawahi kuwa haki na haitawahi kuwa haki. So jamani, tuache hizi roho mbaya na roho chafu because. So ladies and gentlemen, that is the story of Baby James and what he has been going through. It's quite a sad story. My good name is Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, kesho pia ni siku. Bye bye, sitaweza kuonana kesho.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.